Mtazamaji wa Kidani Stars, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inatarajia kuendelea siku ya kesho kwa michezo mbalimbali kupigwa. Na kuelekea katika mchezo huo, shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa mabadiliko ya sheria mbalimbali za mpira wa miguu kulingana na changamoto za COVID-19 ambazo zilisababisha ligi kuu ya Vodacom kusimama kwa takriban miezi miwili kupisha mapambano ya ugonjwa huo. Kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa TFF katika Instagram ambao unajulikana kama Tan Football, waliandika taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kuwa marekebisho yote ya sheria za mpira wa miguu yaliyofanywa hivi karibuni na bodi ya kimataifa ya mpira wa miguu IFAB yataanza kutumika nchini baada ya kumalizika msimu wa 2019-2020. Pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limezingatia maelekezo ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA katika kukabiliana na changamoto janga la corona, hivyo limefanya marekebisho ya kanuni za mabadiliko ya wachezaji, ambapo katika mchezo mmoja timu itaruhusiwa kuingiza hadi wachezaji watano badala ya watatu. Marekebisho hayo yamefanywa katika kanuni ya 14 kifungu cha 25 ya ligi kuu, kanuni ya 14 kifungu cha 25 ligi daraja la kwanza, kanuni ya 14 kifungu cha 24 ya ligi daraja la pili, kanuni ya 17 kifungu cha 24 ya ligi kuu ya wanawake na kanuni ya 13 kifungu cha 24 ya ligi mabingwa wa mikoa. Vile vile, kutokana na maelekezo ya TFF imefanya marekebisho ya kanuni kuhusu usajili, hivyo msimu wa mashindano wa TFF 2019-2020 sasa utamalizika Julai 31, 2020 badala ya Mei 31, 2020 kama ilivyokuwa awali. Hivyo TFF inawataka wachezaji wote waliokuwa wamalize mikataba yao Mei 31, 2020 waendelee kuzitumikia klabu zao mpaka Julai 31, 2020 ambapo ndio itakuwa mwisho wa msimu. Dirisha la usajili kwa msimu wa 2020-2021 litafunguliwa Agosti 1 mwaka 2020 na kufungwa Agosti 30 mwaka 2020. Marekebisho ni kuhusu kanuni ya 60 kifungu cha pili ya ligi kuu, kanuni ya 60 kifungu cha pili ya ligi daraja la kwanza, kanuni ya 60 kifungu cha pili ligi daraja la pili na kanuni ya 57 kifungu cha kwanza ya ligi kuu ya wanawake. Na hiyo ndio taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.